Taja na kuzisoma zinazopatikana katika Suratul Baqara aya 208 na 209. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na watu wenye sifa ya kumwamini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na sifa hiyo kuwa wameshikamana nayo wakajinasibu kuwa wao ni waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa maelekezo yafuatayo. Yaqulu Allahu azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mmeamini, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu wote kwa kufuata sheria zote za Uislamu. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, na wala msifuate nyayo za shaytani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui wa wazi. Aya hii wamepewa maelekezo watu wenye sampuli fulani ya kujinasibu kuwa wao ni waumini, lakini pamoja na kuwa wao ni waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwapa maelekezo kwa kutosheka madai yao ya kujinasibisha kwa wao ni waumini, kwa sababu yawezekana mtu akiwa katika imani lakini ikawa hafuati maelekezo ya sheria za dini zote zilizokuja. Allah akamwambia, ewe mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa sheria zote za Uislamu, na hizi ikiwa ni miongoni mwa maana na maelekezo waliotoa ahlul ilmi walipoielezea aya hii katika sura al-Baqara. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema akielezea aya hii, yaqulu ta'ala amuran ibadihi almu'minin, amesema Allah aliyetakasika ikiwa anawaamrisha waja wake waumini almusaddiqin birasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliomsadikisha na kumkubali mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an ya'khudhu bi jami'i ura al-islam, washike kamba yote ya Uislamu, wa sharai'ihi, na sheria zake, wal amalu bi jami'i awamirihi, na kufanyia kazi maamrisho yake yote Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarku zawajiri, na kuacha makatazo yake, mastata'u min dhalik, kiasi wanavyoweza kufanya hivyo. Ukiyatizama maelekezo haya ya Imam Mufassir Ibn Kathir, utaona yale ya umuhimu aliyeyapata yeye katika hii aya, ambayo sisi kwa tafsiri ya ujumla tunasema tu kwa Allah ameamrisha kuingia katika Uislamu wote kwa ujumla, lakini maelekezo ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amewaelekeza Allah wale waumini, kwa maana maneno ya aya ni maneno yaliyotugusa sisi na sio wale ambao waliobaki nje ya imani. Ni sisi tuliokuwepo katika imani, tulimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidhani katika madai haya kuwa yatosha tu mtu aseme kwamba mimi ni mu'min, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu naingia msikitini, nayafanya baadhi ya yale niliyoona kuwa yanafaa, Na nikiyaacha mengine ambayo kwangu mimi hayana maslaha, lakini yako katika dini. Hiyo haitoshi bado. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maelekezo haya Ibn Kathir, utaona kuwa maneno yanawagusa wale waliosema, waliomsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wake, wakichukua sheria zote za dini na wafanyia kazi maamrisho yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale aliyoamrisha na kuyaacha yale aliyowakataza yote. Mastata'u bidhalik, hayo wayafanye kiasi cha vile wanavyoweza. Yani mtu atumie uwezo wake wote vile anavyoweza atekeleze maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atumie juhudi zake zote kwa vile anavyoweza aache makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala kadhalika katika tafsiri yake akaielezea aya hii kwa kusema kwa maelekezo yafuatayo: hadha amru min Allah ta'ala lilmu'minin, haya ni maelekezo yaliyokuja katika sura ya amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwaelekea waumini, ayadkhulu fi silmi kafatan, maelekezo yanawataka wao waingie katika Uislamu wote. Ai, maelekezo yakiwa na maana yafuatayo: fi jamii shara'i din, waumini wafuate sheria zote za dini, wala yatruku minha shay'an, na wasiache chochote katika hizo sheria za dini. Wa an la yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, na hao waumini wasiwe katika sampuli ya watu waliofanya matamanio yao kuwa ndio Mungu wao. Vile wanavyotamani wao ndio vile wanavyosimama katika msingi wa maisha yao. Matamanio yao ni Mungu na kuacha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wasiwe katika sampuli kama hiyo. In wafaqa al-amru al-mashru' hawa taba au fa'ala, wakifuata au yakiwafi yale yaliyoamrishwa katika sheria yakawa yanafuata matamanio yao na kukubaliana na matamanio yao, fa'alahu, mtu anayafanya. Wa in khalafahu tarakahu, na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikitofautiana na matamanio yake mtu anaziacha vile sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema al-Imam Ibn Sa'd rahimahullah ta'ala, al-Imam Sa'd, bali alwajib, bali kilichokuwa cha wajibu kwa mu'min, an yakuna alhawa tab'an lid-din, matamanio yafuate dini. Vile unavyotamani wewe katika nafsi yako, hayo matamanio yako yafuate sheria za dini. Usiwe katika wale ambao wamefanya matamanio.